Hivi unaikumbuka dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans na Simba Sport iliyochezwa tarehe 1 Machi 2026? Wengi wakiamini pengine Simba anaweza akavunja uteja mbele ya Young Africans ama Young Africans akaendeleza ubabe mbele ya Simba Sport kwa mara ya saba mfululizo. Lakini dakika 90 ngoma ikawa ngumu, sifuri kubwa kwa upande wa Young Africans, sifuri kubwa kwa upande wa Simba Sports. Sasa msubiriane tena mechi ya marudiano. Hatutaki suluhu tena jamani, wana Kariakoo. Simba walianza game vizuri sana, walifanya kila kitu kwa usahihi, hasa dakika 20 za kwanza. Walizuia vizuri na kushambulia vizuri, tatizo likawa ni mpira kuingia nyavuni. Nafikiri kocha wa Simba Steve Barker alifanya homework yake vizuri, jinsi ya kukabiliana na Young Africans kuanzia kwenye selection ya kikosi chake. Kuanza na viungo wengi, maana yake alihitaji umiliki wa mchezo kwa nyuma Yanga ubora kwenye kiungo na alihitaji kumiliki eneo hilo. How? Simba waliweka pressure vizuri kuanzia juu, hasa wakati Young Africans wanaanza build up na muundo wa 2-1, Loemba na Oura dhidi ya CBS wa Yanga, then Loemba dhidi ya Damaro ambaye anakuwa kama super spearman. Na Simba walifanikiwa sana na kuna nyakati walinufaika sana na turnovers. Tatizo kwao ni ukawa ufanisi mdogo. Simba na muundo wa 2-4 wakiwa na mpira huku mawinga wao wanakuwa pembeni zaidi bila mpira. Zumeni ni kuwalazimisha FBS wa Yanga kuzuia zaidi wakiwa pembeni, then nafasi ifunguke eneo la ndani, half space, pamoja na kutengeneza 1v1 walifanikiwa kwa sababu mawinga wa Yanga walikuwa slow sana kushuka chini kusaidiana na FBS wao. Ilikuwa rahisi kwa Simba kufika eneo la mwisho na kushambulia nafasi eneo la ndani. Kipindi cha pili timu zote zilifungua booster. Gemu ilikuwa wazi sana. Simba walipata nafasi kubwa kwenye mpira hasa wakati wanafanya turnovers. Mawinga wao walipata nafasi kubwa kwenye mpira. Zeni walikuwa na machaguo mazuri ya kupasia mpira, ni vile walikosa usahihi kwenye matendo yao ya mwisho. Notes. Djigui Diarra alifanya save nzuri sana siku hiyo. Alifanya game imalizike hivi. Class kwake. Na ndio maana ilikuwa sahihi kuchaguliwa man of the match. 2. Rushine De Reuck na Ismail Toure walicheza game bora sana, walishinda mapambano yao vizuri sana. 3. Kante pamoja na Kagoma kwenye kiungo walitoa balance nzuri sana kwa Simba. Gwe na Oura wakiwa na mpira mguuni, ilikuwa ni ngumu kukabiliana nao hasa kwenye 1v1. Ino Loemba passing game yake alikuwa na game bora sana siku hiyo. Simba walikuwa bora kwenye kila eneo la uwanja kuanzia dakika ya kwanza. Tatizo kwao ni mpira kuingia nyavuni. Alama moja kwa Yanga ni afadhali, fiti sifuri kwa Simba, fiti sifuri kwa Young Africans. Na uchambuzi huu ni wa Kelvin Bryson. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Queen Liz, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.